Kuna taarifa ambayo ilienea kwenye mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana mwenye jinsia ya kiume akipigwa na kundi la wananchi ambao walikuwa wanajichukulia sheria mkononi. Lakini baada ya kuona hilo tukio kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi tulianza uchunguzi wa kufuatilia kujua tukio lilitokea wapi na nani ambao wamehusika, lakini tulibaini kijana huyo jina lake anaitwa Yohana Mgaya, miaka 14, ni mkazi wa Donbosco, kata ya Mkwawa, manispaa na mkoa wa Iringa, ambaye ameonekana akishambuliwa na alikuwa akituhumiwa kwa kutokana na matukio ya kuiba mali mbalimbali kwa wananchi mbalimbali ikiwemo vifaa vya bajaji, nguo, simu za mkononi pamoja na matunda aina ya maparachichi. Baada ya kufanya ufuatiliaji, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 15 ambao ni Erasto Kilamlilo miaka 46, Muhehe na mkazi wa Donbosco mkoani Iringa pamoja na wenzake 14 ambao moja kwa moja walihusika kumshambulia huyo marehemu ambayo ilikuwa ni tarehe 11 Septemba mwaka huu ambapo ilipelekea kifo chake. Aidha, wananchi waliomshambulia walirekodiwa katika picha mjongeo ambayo ni video wakati wanamshambulia marehemu huyo, kisha picha hizo zilisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ikiwa ni pamoja na kupata vielelezo vyote ambavyo vimetumika kwenye kumshambulia marehemu huyo, maana kama mlivyoona kuna mafimbo na vitu vingine ambavyo vilitumika. Lakini wakati tunaendelea na upelelezi tumegundua kuwa mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu aliachiwa gerezani kwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo ni mwezi Julai, itokee mwezi Julai mwaka huu. Lakini kutokana na matukio ya wizi mbalimbali amekuwa akikamatwa kwa matukio mbalimbali ya wizi ambayo upelelezi unaendelea, ambayo ilikuwa amepelekea kumpeleka gerezani. Kwa baada ya kutoka tu gerezani ameendelea na matukio ya wizi kupelekea matukio. Lakini hata hivyo tunasema pamoja na kwamba mtuhumiwa alikuwa na matukio ya uhalifu, jukumu la wananchi sio kumshambulia na kufikia kumsababishia mauti, ilikuwa ni kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, ikiwa ni jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine, ili sisi tuchukue hatua stahiki za kuchunguza matukio hayo, kupata ushahidi, na baada ya kupata ushahidi tupeleke mahakamani ambako haki ingetendeka. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kuchukua sheria mkononi ni uvunjifu wa sheria na kwamba tutachukua hatua stahiki dhidi ya hawa ambao sasa watakabiliwa na tukio la mauaji. Kwa hiyo tunakamilisha upelelezi ili watuhumiwa hawa wafikishwe mahakamani kwa ajili ya tukio hili ambalo.